Ongezeko la uhitaji wa maji na kuendelea kupanuka kwa mtandao katika manispaa yetu ya Musoma kunaendelea kupelekea wananchi kuhitaji kuunganishiwa huduma ya maji. Idadi kubwa ya wananchi wanaofika ofisini kuulizia utaratibu wa kuunganishiwa maji ni wananchi wenye kipato cha chini, na walio wengi hushindwa kabisa kumudu gharama za kuunganisha maji kwa wateja wapya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia kwamba maji ni uhai na huduma ya maji haina mbadala, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutekeleza kwa vitendo adhima ya kumtoa mama ndoo kichwani ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kuanzia Juni 2020 mpaka Oktoba 2020, MUWASA kupitia mapato yake ya ndani ilitoa mkopo wa kuunganisha maji kwa wateja wapya wenye jumla ya shilingi milioni 72 na wateja 569 walinufaika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkopo wa kuunganisha maji wananchi wa manispaa ya Musoma wasio na uwezo uliitikiwa na wananchi wengi sana na kupelekea mamlaka kushindwa kumudu kuwakopesha wananchi waliojitokeza kwa idadi kubwa. Idadi ya maombi ya mkopo inaendelea kuongezeka kufikia Disemba 2022 baada ya kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa tenki la Balima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na mahitaji ya mkopo wa maunganisho ya maji kwa wateja wapya, tulilazimika kutafuta benki yenye utayari wa kutoa mikopo midogo midogo kwa masharti nafuu. Benki ya Equity ambayo ina uzoefu wa kutoa mikopo ya kuboresha ustawi wa jamii kama vile maji, ambapo alishatoa mikopo ya aina hii kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, makubaliano haya yanafanyika leo baada ya watendaji wa benki ya Equity kwa kushirikiana na MUWASA, watendaji wa kata, mitaa na wenyeviti wa mitaa kufanya mikutano kuanzia tarehe 22 mpaka 24 Machi 2023 na wananchi wanaohitaji mikopo ya maunganisho ya maji katika mitaa yote saba ambayo ni Kwangwa A, Kwangwa B, Kiara, Songambele, Nyabisare, Bwelikoma na kijiji cha Nyabange. Mikutano hii imekuwa na mafanikio ya mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa na tayari wameshaanza kufika kwenye ofisi za wenyeviti wa mitaa na ofisi ya MUWASA kujiandikisha. Tunawapongeza sana benki ya Equity kwa utayari wao wa kutoa mikopo ya maunganisho ya maji kwa wananchi wa Musoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya management na watumishi wote wa MUWASA, ninaahidi kwako kuyasimamia na kuyatekeleza kwa weledi makubaliano, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wateja wanufaika wa mkopo huu wanaunganishwa maji ndani ya siku 7 ili tuweze kufikia lengo tulilojiwekea kwa kutoa huduma ya maji safi na salama kwa 100% kwa manispaa yetu ya Musoma kufikia mwaka wa fedha 23/24. Nilitaka jeshi langu, management na watumishi wote ambao siku zote wamekuwa tayari kufanya kazi usiku na mchana kuendelea kujiweka tayari kutekeleza makubaliano yetu na hasa kuwaunganisha wateja maji ndani ya siku 7. Mheshimiwa mgeni rasmi, naendelea kuwaomba waheshimiwa madiwani, watendaji wa mitaa, wenyeviti wa mitaa katika manispaa yetu ya Musoma na kanda zote tunazotoa huduma ya maji kuendelea kutupa ushirikiano katika kupiga vita dhidi ya wezi wa maji, uharibifu wa miundombinu na kuendelea kuhamasisha wananchi kujenga tabia ya kulipa bili za maji kwa wakati. Tumekuwa na mahusiano mazuri na ushirikiano mzuri na washukuruni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa nishukuru sana bodi yetu ya wakurugenzi chini ya mwenyekiti wetu Meja Jenerali Michael Joseph Isamuhyo kwa kuendelea kutuongoza, kutushauri vyema katika usimamizi na uendeshaji wa mamlaka yetu. Naomba tuwapigie makofi mengi sana.
Ziwa Equity Bank tuna matawi mawili, tawi kubwa, lakini kwa ujumla kabisa Equity Bank Tanzania ni moja ya subsidiary ya Equity Bank Kenya, ambayo tuna subsidiary Uganda, tuna subsidiary Kenya kwenyewe, tuna subsidiary South Sudani, tuna subsidiary DRC Congo, tuna Rwanda pamoja na Uganda, lakini pia tuna commercial center Addis Ababa Ethiopia. Kwa ujumla wake tuna takribani ya wateja milioni 15. Kwa ndugu mgeni rasmi, hii ni benki kubwa na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya makubaliano hayo. Mbali na hiyo, Equity Bank tumekuwa tukitoa hii mikopo kwa ajili ya kusaidia wananchi wa chini. Tuna project pia ya kujengea vyoo bora. Umemsikia mkurugenzi akisema project ya kuunganisha maji tunaanza Dodoma, lakini pia tuna project ya kuwasaidia wananchi wale wa vijijini ambao hawawezi kujenga vyoo bora. Kwa hiyo pia tunatoa mkopo nafuu Kwa ajili pia ya ujenzi wa vyoo bora. Kwa hiyo sio maji tu, ndugu mgeni rasmi, lakini bado tunafanya vitu vingi, na yote haya ni kwa sababu ya huduma zetu ni nafuu sana.